Hello, hello everyone. Vile vile nilisema nilikaa chini nikafikiria huyu jamaa sasa nitamfanyia nini? Manake kusema kweli serikali ina mkono mrefu. Kufikia huyo jamaa haingekuwa kazi rahisi, ngumu kwangu. But kuna rafiki yangu DCI mwingine ameni advise. Wacha huyu kijana bana. Huyu kijana sasa ukimshika nani atamtoa? Na unasema Sina Dave rafiki yako. Nani atamtoa? Sasa Sina Dave ndio bado atamtoa. Sasa nikafikiria hiyo kitu nikasema this guy wacha nimuache. But it was just a warning to everyone who wale wanazoea kuharibu jina ya watu. Kuna kudescribe someone na kuharibu jina lake. We have two different things. Mimi I describe the way you are and I describe exactly the way you are. But kusingizia mtu uwezi. Unajua kusingizia mtu ni mbaya sana. Unaweza jibu kitu ambayo hujai jibu. So mimi naomba tu Dante, be very careful. Fanyia Sina Dave kazi na usidhubutu kubishana na wale wanafanya analysis. Mimi hiyo nitakuanika. Nitakuanika hadi kwa matumbo yako, nitakuanika kila mahali. So mimi nimekuacha. I wanted to meet you. In fact, nilikuwa nataka nikukujia hapo Nairobi kesho. Nione uko na nguvu ya shetani kiasi gani ambayo inaweza nishinda. Nikaona wacha tu nikuache. So that doesn't mean that I siwezi fika huko. Huko Nairobi hata juzi nilikuwa huko Nairobi. So mimi kitu naweza kuambia wewe fanyia Sina Dave kazi na heshimu kazi yako, fanya kazi, don't mix. Wewe ni director, hakuna haja kuje uweke hiyo sura yako kila mara kwa kamera tunakuona. Kila mara uko live. Sura yako imenichosha. Ukweli semwe. So fanya kazi ya director na ufiche uso yako. Wewe kwani kila mara wewe unaonanga champi ama nani Elvis kwa kamera kila mara? Ficha sura yako. Ficha sura yako. Mimi sina shida na wewe, na ufanye kazi yako, upate pesa yako, ulishe familia yako. Kuna bibi na mtoto, usisahau. You have a wife and a child. Yule ulilala naye kule pia ni wife yako, ujue hivyo kuna wababi bibi wawili. So hiyo ndio habari nilikuwa nataka nikwambie. I wanted to come and meet you, but nikasema nikuache. Otherwise tuonane kwa video nyingine, God willing.